Maafisa wa Tume la Uadilifu, Maadili na Kupigana na Ufisadi lilikamata washukiwa watano ikiwa ni baadhi ya washukiwa 13. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kupitisha mashtaka yao. Kwa mujibu wa taarifa kwa wanahabari, naibu mkurugenzi matendaji wa tume hili Bwana Abdi Mohamud alisema kukamatwa kwao inajiri baada ya kumalizika kwa uchunguzi wa kashfa na ubadilifu wa takribani milioni 450 katika idara ya magereza, pesa iliyokusudiwa kutumika kwa usambazaji wa migao ya chakula katika jela mbalimbali kwa mwaka wa fedha wa serikali wa 2016 hadi 2018. Waandamizi wakuu wa Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani ni baadhi ya waliokamatwa wakingoja kufikishwa kotini na kustakiwa kwa ulaghai na ubadilifu wa pesa ya umma. Washukiwa wengine ni naibu mstaafu wa kamishina jenerali wa magereza na mfanyikazi mmoja wa kuosha anayeaminika kampuni zake saba zilipokea kitita za milioni 250 licha ya kutosambaza lolote kwa idara ya magereza. Kwingine kinara wa upinzani Raila Odinga akizungumza na wambunge wa upinzani alipuuzilia mbali shinikizo la kumtaka Ruto kujiuzulu, akisema kujiuzulu kwake kuna madhara zaidi kwa sababu naibu wake Gachagua ataichukua serikali na kuendeleza utekelezaji wa sheria mbovu za utawala wa Kenya Kwanza.